Siri ndani ya siri, siri ndani ya siri. Hii video kwanza inavyoanza tu unaweza ukajua kuna something interest ambayo nataka kuzungumziwa hapa, na sio kinginecho. Rakims Spiritual ni channel ambayo ina grupu zaidi ya 9 za WhatsApp, lakini kuna group moja sasa hivi ambayo ni ya siri, ambayo ni grupu ya 10. Kwa wale wanaoendelea kusoma katika grupu zingine wanaweza wakajua grupu hizi huwa zina operate vipi, lakini kwa wale ambao ni wageni na ambao ni the chosen one, wanatakiwa kufahamu ya kwamba hii grupu moja huwa na idedicate kwa watu ambao wanakuwa ni wamechaguliwa kufuata hiyo grupu. Yani huwa simchagui mtu kwa kuangalia kwamba ninamjua kiasi gani na ninamuelewa kiasi gani. Hapana, huwa namchagua mtu kutokana na yeye kachaguliwa. Hii group huwa inahusiana na jambo moja kubwa sana la siri, ambalo ni majina ambayo ni ya siri ya Mwenyezi Mungu. Napozungumzia majina ya siri ya Mwenyezi Mungu, sizungumzii kwamba majina ambayo mnayajua wengine, mathalan mfano majina ya Barhati, majina ya kuitia majini, si malaika, ama majina ya kuongoza mashetani na nini. Hapana, haya majina ninayozungumzia hapa ni ya malaika ambao ni wakubwa, yani archangels, yani wale malaika ambao watukufu, yani malaika ambao ni wakubwa. Naposema malaika wakubwa, nafikiri mnaweza mkawa mnanielewa baadhi yenu ambao hii video inawafaa zaidi. Kwa hivyo kwa watu wengine hii video haiwezi kuwafaa kwa sababu haiwahusu, isipokuwa kwa wale ambao ninaowataka ni wanafunzi ambao watakuwa 20. Hii channel ina wanafunzi zaidi ya 1000 na ni channel ambayo inaenda inakuwa kwa haraka kulingana na vitu vinavyofundishwa kuonekana kuwa na ukweli ndani yake. Na kwa nini nimeamua kuchagua siku hii kuweza kuambia kuhusiana na hii group na masomo yake? Ni kwa sababu katika vipindi ambavyo ni vizuri kusoma elimu za hivi, hasa kwa watu ambao imani yao imelalia kwenye Uislamu, maanake ni watu ambao wanapenda vitu ambavyo viko pure, hawapendi complication na wala hawapendi mambo yale ambayo yameelemea katika kufuru. Sasa hii grupu inaweza ikakufaa ikiwa tu wewe Mwenyezi Mungu kakuchagua uweze kuijua hii elimu. Hii elimu ni watu wengi wameshawahi kuipitia na kusoma kama vile magazeti na kutokujua uzito wake na ukubwa wake, kwa sababu wao hawajachaguliwa na Mwenyezi Mungu kuweza kuijua hii elimu. Kwa hiyo ni baadhi ya watu, na ni watu ambao ni very secretive, na ni watu ambao wana uwezo wa kuweza kumiliki hii elimu. Hivyo jambo la kwanza kabisa ambalo utanotice haraka haraka, hii video haina maelezo mengi sana, lakini pia hii video imezuia mtu yoyote kuweka comment ya aina yoyote, kwa sababu anatafutwa memba 20 peke yake. Ambao memba kwanza, yani kabla ya kuwaelezea mambo mengi na kutoa mifano mingi, tayari nafsi zao na roho zao zinakuwa interest katika kuelewa zaidi ama kusikiliza zaidi kinachohusiana na hapa. Lakini mpaka sasa hivi wewe tayari katika nafsi yako imeingia doubt au shaka, basi ni kuahidi tu kwamba hichi kitu hakikufai. Unaweza ukazuia hii video hapa na ukaachia wengine wakaendelea. Sasa tukienda kwa wale ambao ni the chosen one kwenye hii video na kwenye hii elimu, maana yake mnatakiwa kuelewa ya kwamba hii ni elimu inayohusu majina ya Mwenyezi Mungu, ambayo ni majina aliyokuwa akiyatumia ama akiyatamka, kwa sababu tunasema hapo mwanzo kulikuwako neno, yani alianza neno, yani neno la Mwenyezi Mungu huwa linaumba. Sawa. Na maneno hayo ni yapi? Maneno hayo ni mengi aliyokuwa akiyatumia mwenyewe. Hapo watu ambao baadhi aliwapa kuweza kuyajua kwa upendeleo wake na kwa hekima yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu anafanya kitu anachotaka na wala hapangiwi na mtu yoyote. Lakini pia baada ya hapo anayo mengi ambayo yeye mwenyewe anayajua na mengine ambayo watu hatuwezi kuyajua isipokuwa kwa wale baadhi waliokadiriwa kuyajua. Ni kama ukirudi kwenye video zangu nyingine, kuna video ambazo nilikuwa naelezea vitu alafu kama naficha, na kuna watu wanakuwa wanasema unazunguka sana, yani wale watu wenye pupa wanakuwa wanataka jambo yani liende hapo hapo tu useme liishe. Hapana. Hizi elimu zinamtaka mtu ambaye ana subira, sio mtu ambaye anakurupuka. Kwa sababu kama ni mtu ambaye unakurupuka sasa hivi mtu akikukanyaga tu mguu unamwambia subiri utaona kesho uamki. Umefahamu? Hizi elimu hazitaki watu wa hivyo. Hizi elimu zinataka mtu ambaye anaweza akakaa, akatuliza akili yake na akaelewa. Katika elimu hii ya majina, humo yamo majina ambayo yanatajwa na archangels kama vile Gabriel au Jibril, Mikail au Michael, Israfil au hata Israel au Malakul Maut tunasema. Hao ni malaika ambao watu wengi wanawajua kuwa Ni malaika watukufu na ni malaika wakubwa. Lakini pia kuna wale ambao wanakuwa throne bearers, yani wale wenye kubeba kile kiti ama kiti cha enzi cha Mwenyezi Mungu na mengineyo mengi, ikiwemo ni pamoja na majina aliyotumia Yesu kufufulia wafu. Yani haya majina ukiangalia ni kama lugha ya kutamka vitu, lakini maana yake inakuja nyuma yake hayo majina kwamba ni sifa za nani? Za Mwenyezi Mungu. Sasa haya majina, kwanza kwa mtu mwenye kutaka kujifunza anatakiwa ajue kwamba haya majina ukiyataja sasa hivi maana yake hicho kitu kimeenda, hakuna kurudi nyuma. Umefahamu? Haya majina mwenye kujifunza ni sekunde moja tu anaweza akakufuru, na ni sekunde moja tu anaweza akashukuru. Ikiwa utatumia kwa wema, maana yake utakuwa umeshukuru, na ikiwa umetumia kwa shari, maana yake utakuwa umekufuru. Kwa hivyo siri za haya majina unaweza ukayaona, ukayasoma yameandikwa na ukaelewa, ukajua ni hili na hili na hili. Lakini ili wewe kuwa chosen one, maana yake ni vile utakavyokuwa ukiyatamka, unajihisi vipi wakati unayatamka. Umefahamu? Kama jina linakukataa, maana yake utahisi vitu tofauti, ama unaweza kuona vitu tofauti. Ni mfano wa wanafunzi baadhi waliopita katika grupu zangu waliokuwa wakijifunza majina ya Barahati, wengi wao walikuwa wanaona vitu vya ajabu ajabu na kuhisi vitu vya ajabu ajabu. Ila fezi hii sasa hivi ambao wanajifunza majina haya kwenye grupu, maana yake ni watu ambao sioni kama wana complication nyingi. Sasa kama wewe nafsi yako na roho yako inakutuma kushika bunduki, mathalan hii ninayokupa sasa hivi ni bunduki, maana yake chochote unachoshoot kinaenda hivyo kulingana na haya majina. Na mwenye kupata majina haya hatahitaji elimu nyingine yoyote ya kuweza kujiongoza ama kujisaidia, sijui mara afanye hivi aende akamwage mchanga huku, sijui akafanye hivi asome hivi. Hapana, haya majina yanakuwa yanamtosha mtu. Na haya ni majina ambayo aliyatumia Asif bin Barkia. Kwa wengine huyo anaweza akawa ni mtu mgeni, lakini kwa wale ambao wanamjua basi Asif ndio ambaye alikuwa akiyatumia haya majina, na baada ya hapo aliweza kumfundisha mtu mwingine, na hii elimu ikaenda inatembea kutoka kwa mtu hadi kwa mtu. Kila aliyekuwa akipokea basi alikuwa akipata muujiza wake yeye kama yeye, sio? Umenielewa? Sasa ikiwa na wewe utafundishwa, maana yake utapokea kwa kile ambacho amekukadiria Mwenyezi Mungu, umefahamu? Lakini kwa watu ambao hawamjui Asif bin Barkia, katika wanazuoni wengi ama wasomi wengi wanamsema kwamba ni mtu ambaye alitajwa katika aya ya Qurani kwamba baada ya Ifrit kusema mimi naweza nikakuletea kiti, kumwambia Mfalme Suleiman au Nabii Suleiman au King Solomon, naweza nikakuletea kiti cha Malkia wa Sheba kabla hujainuka hapo ulipokuwa umekaa. Akasema mwenye elimu, ambaye mwenye elimu huwa narration nyingi sana zinaonyesha kwamba huyo alikuwa ni Asif bin Barkia ambaye alikuwa ni mwanadamu. Yeye akamwambia mimi naweza nikakuletea hicho kiti kabla hata ya wewe kupepesa macho yako, na pale pale akawa kashakiona kile kiti King Solomon ama Nabii Suleiman akakiona, kisha akainuka na kushukuru Mwenyezi Mungu kwamba hii ni kama kipimo kwangu, Mwenyezi Mungu ananipima, aidha nitashukuru ama nitakufuru, na kila kitu kinatoka ni kwake yeye. Ina maana unapotumia haya majina unatakiwa ujue kabisa ni vitu ambavyo viko serious, na hutakiwi kumfundisha yoyote yule isipokuwa aweze kukidhi vigezo ambavyo wewe unavitaka. Sasa tukianza katika kufuata kigezo cha mtu anayetakiwa kujifunza haya majina, kwanza kabisa anatakiwa umri wake uwe ni miaka 30. Kwa mimi vigezo ambavyo ninavyovitaka, mtu huyo awe na umri kuanzia miaka 30 kwenda juu, 31, 40, 50 na kuendelea juu. Yaani ni mtu ambaye tayari kashapitia complication za maisha na anajua utu na anajua utaratibu wa kwenda na wanadamu kwa usawa. Hilo ni sharti la kwanza. Sharti na kigezo cha pili, huyo mtu anatakiwa aweze kukutana na mwalimu. Yaani aweze kukutana na mimi tuongee ana kwa ana, niweze kujua akili yake. Na nitakujua tu kama ni mtu ambaye unafaa ama hufai, kwa sababu sio mtu mmoja, nimeshakutana na watu wengi nyuma na nimeshajua ni wangapi walifaa na wangapi hawakufaa. Kwa hivyo utatakiwa ukutane na mwalimu ana kwa ana. Ikiwa wewe uko mbali, basi utatakiwa ufanye video call. Kigezo kingine, utatakiwa utume kitambulisho ama nakala yako ya kukutambulisha wewe na kukuthibitisha kwamba huu umri huyu bwana anaozungumza ni wa kwake na huyu ni yeye. Umeelewa? Maana yake hivi ni vigezo ambavyo mimi navitaka ili niweze kumfundisha mtu muhusika. Kigezo kingine, mnatakiwa mfahamu kwamba wanafunzi ninawataka hapa, hii video itaangaliwa na zaidi ya watu 100, lakini wanafunzi ninawataka ni 20 tu peke yake, na baada ya hapo akifika hao 20, hii video nitaiondoa ama nitaifuta Kwa maana watakuwa wameshatosha wenye kutakiwa. Kisha baada ya hapo, katika video zinazofuata mbele, kila mtu ataanza kutoa feedback yake kwa wale wanafunzi ambao wamejifunza, kwa mwenye kujisikia ama kwa mwenye kutaka. Na ambaye ataona kwamba kuna kitu chochote kimeenda tofauti, anaweza akaanzisha channel na kutoa malalamiko kwamba huyu bwana alitufundisha kitu kiko hivi na hivi na hivi ni tofauti. Umefahamu? Kwa hivyo hiki ni kitu ambacho ninajiamini kwa 100%, hakina shaka ndani yake, na ndio maana nakifundisha kwa watu ambao nitakuwa binafsi sina mashaka nao. Ukileta complication yoyote ile hata katika maongezi yako na nini, nitajua tu wewe ni mtu ambaye haufai. Kwanza naweza nikakutajia kuna haya majina baadhi yake, wakati tunaongea nikakuona macho yako na jinsi unavyoongea. Kama ni mwongo huwezi kukwepa, ina maana uongo wako utadhihirika katika sura yako na macho yako. Baada ya hapo, kigezo kingine ambacho unachotakiwa ufahamu, hii ni elimu na elimu ya bure huwa haipo. Kwa hivyo kigezo cha mwisho, mtu utatakiwa ulipie ada. Wanafunzi 10 wa kwanza watakaoingia ama watakaotoa vigezo na watakaokidhi vigezo na kuweza kukubaliwa na mwalimu, maana yake hawa watalipia ada ya shilingi 200,000. Umefahamu? Kisha wanafunzi watano baada yao 10, yani wanafunzi watano ambao watakaochaguliwa baada yao 10, maana yake watalipa ada ya shilingi 300,000 kila mmoja. Wale wanafunzi watano wa mwisho, maana yake hawa watatakiwa kulipa kila mmoja 500,000. Sisemi hivi ili mtu akimbilie haraka haraka kuwa mwanafunzi mmoja kati ya wale 10 wa mwanzo, hapana. Na hii mara nyingi huwa inaua vigezo vya watu wengi sana, kwa sababu watu wengi huwa wana rush kukimbilia ili kuweza kupata urahisi na uharaka wa mambo. Kwa hivyo unaweza ukakuta wewe umekimbilia na kusema kwamba unalipa na nini na vitu vingine, alafu ukakuta tu. Mi binafsi huwa napenda kumwambia mtu kweli, naweza nikakwambia hii elimu wewe haikufai, jaribu kuishia level nyingine ambayo inaweza ikawa ni level ya majina ya Barahati ama level nyingine tofauti, mpaka pale ambapo umri wako utakaposogea. Lakini kuna mtu ambaye anaweza akatokea ama kuna mwanafunzi ambaye anaweza akatokea na akaomba direct kwamba mimi naomba na vigezo vyangu ni hivi hapa na mimi niko hivi, na mtu anatakiwa awe mwazi. Hatutaki mambo ya mtu msiri msiri ama mtu mwongo mwongo. Ina maana unatakiwa uwe mwazi na uweze kusema vitu clear, vieleweke, ndio tunaweza kukupokea. Hii video nimeirusha huku direct, kisha baada ya huku nitairudisha katika grupu hizo. Na huko katika hizo grupu kuna wanafunzi ambao mwalimu akisema kitu ama kuwaongoza kitu, basi wao ni hapo kwa hapo wanaingia. Kwa hivyo nina hakika katika 90% kwamba wanafunzi 10 au watano wa kwanza watatoka katika grupu hizo. Kwa wenyewe wengine kama Mwenyezi Mungu kawajalia ama mmechaguliwa ama mnaweza mkapata nafasi ya kuingia, basi mnaweza mkakutana na hao wenzenu. Na maana yake hata mkikutana na hao wenzenu, na wenyewe mtatakiwa mfanye, kama mko mbali, basi mtatakiwa mfanye video call kwa kila mmoja kuweza kumtambua mwenzie. Kisha baada ya hapo, kama mpo karibu, mnaweza mkakutana mkawa mnazungumza. Na kisha baada ya hapo, haya ni masomo ambayo tutakuwa tunafundisha kwa uwazi. Kila mtu atatakiwa aandike kwa kalamu yake mwenyewe, na hicho kiwe ni kama kitabu chake cha hayo majina. Hayo majina yamejaa siri nyingi, yamejaa uwezo mwingi, yamejaa vitu vya namna nyingi, na wala hayataki mtu ambaye asiyekuwa na imani. Na imani ninayozungumzia hapa sio uwe Muislamu au Mkristo ndo kigezo, hapana. Imani pia ninayozungumzia hapa sio uwe unaswali labda swala tano ama unavuta nyiradi sana ama, hapana. Imani ninayoizungumzia hapa ni watu wakikuangalia wewe, umefahamu? Yaani wakikuangalia wewe wanasema huyu kweli ana imani, umeelewa? Kwa hata kama ukiwa unasuka rasta, ukiwa unafanya vitu vya ajabu, sijui ukiwa mlevi, sijui, lakini kitu kitakacho kuongoza, kwa sababu hata watu wengine nyuma tayari walishaongoka wao kwa kuongozwa na Mwenyezi Mungu. Ina maana kama wewe umechaguliwa, basi jua kabisa kwamba hii haijanifikia isipokuwa kwa idhini ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Hivyo utakapoipokea, ipokee kwa mikono miwili, na kisha kwenye kupractice ni katika kipindi hiki cha mwezi huu wa Ramadhani, kwa maana huu ni mwezi ambao ni most effective. Mtu ukiwa unatumia haya majina, unafanya kitu sasa hivi kinatokea sasa hivi. Kwa hiyo only for chosen one, wengine mtaniwia radhi, kwa maana atakaye kuwepo kaingia kwenye vigezo, basi atakuwa akafanya nini? Kaingizwa kwenye grupu husika. Lakini ambaye atakuwa hajaingia kwenye vigezo, basi hawezi kuingia kwenye grupu husika. Wanafunzi ambao wapo kwenye grupu zingine, jumla yao idadi wako wanafunzi 102 na wamejigawa kwenye magrupu tofauti tofauti. Rakims Spiritual ni channel ambayo ina grupu 9, lakini hii ni grupu ya 10 ambayo huwa mara moja moja sana kwa mwaka Inaweza ikafunguliwa yani kufundisha baadhi ya wanafunzi. Kwa hivyo ni hayo. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare. Vile vile baki katika channel hii kuweza kujifunza mambo mengi ya kiroho zaidi. Asante.